Kudanganyana na kupakana mafuta. That is the reason why tunaenda kwa streets. Hiyo ndio reason number one, and that is the reason why we are fed up with William Ruto and we want him out. William Ruto should understand that the reason why we are saying zile maisha ambazo zimekufa cannot be negotiated because you cannot bring them back to life. So you must be accounted for it, and to be accounted, he must step aside.
Fabish,
Yes.
Fabish, we cannot hate the constitution because of one person. Na sijasikia mahali popote umesema constitution iko na makosa. So the question is, tutoe Ruto, the person who doesn't respect the constitution, or we just do away with the constitution? Is that what you are for?
Listen, listen, Jeffy. Jeffy, that question surprises me because I don't believe. Sometimes you ask things that I think that maybe somebody hacked your account. There is nothing for us that we are going to the street to say we need constitutional change. And of course, yes, at some point we will need constitutional change. There are also some other things, some elements ambayo imeletwa na Ruto ikawekwa ndani ya hiyo constitution that it is bad for this constitution. But we are not talking of that. We are saying first we need to remove William Ruto and other, including parliament and including even the judiciary, some of the officers there. So when we talk of constitutionalism, the constitution, because you are trying to alienate William Ruto from constitution. Wakati William Ruto aliapishwa, ile kitu tulimpatia kitu ya kwanza as a tool of power ilikuwa ni constitution, katiba ndiye alibeba. Kwa hivyo yeye ndiye ameshikilia katiba na ndiye ana control nchi vile ambao anataka.
Did he subscribe to the constitution? Did he subscribe to the constitution you're talking about? In 2010, that's when the constitution came, right? Did he subscribe to
So, so, so let us not be diverted. Nimeongea, sijui nimeongea lugha gani ambayo hujaelewa, Jeff. Nimesema the reason why tunakuja kwa street, it is because one, William Ruto, watu wanauawa under his watch, and I said, and that is why we want William Ruto out. I don't know ni wapi umesikia nikisema William Ruto should stay there and then we want constitution out. So sometimes hizi vitu tunakunywa, tukunywe polepole, manake tu Jeff bana, ni wapi nimeongea hivyo? Unajua zingine tusipandishane kidogo chumvi wakati Ruto ametupandisha kutosha. Nimesema ama wewe kuna nimesema tunataka kutoa Ruto na wale watu waheshimu katiba including parliament, tuwatoe nje. Sijasema tunatoa katiba tuache hao watu. Nimesema ni hao watu.
Fabish,
Kwani katiba ikiwa pale kwa kitabu ndio imekuja kuniua? Si ni mtu ndiye amekuja kuniua?
Down,
Ndugu
Ndugu yangu
slow down, slow down, okay?
zangu bana. Eh, okay. Yeah.
Yeah.
Wacha tuende kwa other speakers. Naona kuna Master, kuna Pauline.
Yeah, no, yeah, I'm the last in.
Let me give mic. Yes, the last in, kumbukeni ulikuwa umeinua pia mkono, then tukuje kwa new speakers. We need to hear new speakers. Akina Master, Pauline.
Aki, unajua Fabish and
Hata mshinde mkibishana, hata mshinde huko mkibishana,
ngoja kidogo So
the street, kwa street lazima tutokee. Like hata ukishinda hapo unakuja kutuambia nini nini.
so
I'm sorry to say, kwa street lazima tutokee.
Ni mimi sisikii ama ni mimi the last ama pia last blood pressure imepandishwa.
Eh, mazee, hatuwezi kuwa hivi.
Haya basi, so here is the thing. Constitution hii mnaita ya Kenya haijawahi kuwa ya Kenya, na hata Ekuru Aukot alipokuja, kumbukeni, alisema walipokuwa wanaandika hii constitution walipigiwa simu na Brits wakaambiwa hii part mmeandika ati mtachukua land, endeni muichange, hakuna land tunawapatia. So that has always been the case. Constitution yetu sio yetu. So Jeffrey, Anthony, I don't know what you're defending, na mi sijui ni kwa nini mna uoga wa to envision a Kenya that is not under imperial rule. And I hope we don't continue this conversation. The constitution that is currently being used as Kenyan constitution is not a Kenyan constitution. Kwa hivyo hakuna ya it works, it doesn't work. And then the sad thing is we actually have comrades who have been arrested and tortured against the law, na mnakuja hapa mnasema it works. Just that by itself is enough. So Fabish, nimekusikia jamani, pole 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 sana.
Sawa, wacha kwanza tupate new speakers. Pauline, umeinua mkono and then lasi ngoja tu kidogo tupate new speakers. Yeah, Pauline, go ahead.
Yeah, thank you so much kwa hii opportunity.
And nimefurahi sana venye nimeona hii space because I've always been advocating for a different country. Our country is our country. And like the other speakers have said, constitution yetu, yes, wanasema tuko na constitution, irrespective whether it's an imperial constitution, whatever the case, it's not being respected. And why am I saying it's not being respected? People are being abducted, watu wanauawa, yani, na ujue tena the government ama Ruto, whatever, wanatry ni ile wanadunga kidogo wanapoa, wanadunga kidogo wanapoa. Na hiyo kudunga kidogo wanapoa haina impact kubwa sana 'cause inaingiza watu uoga mdogo tu. Ile uoga yake, nitachukuliwa next, nitafanyiwa hivi tena pia mimi. Ni ile wanapima watu wazimu pale. So me was saying, kama ni revolution, lazima damu itamwagika. Hata all those civilized countries, hizi western countries, hakuna, there's no democracy that has been achieved without bloodshed. Now people should not be afraid because it will happen, and kwani at the end of the day, msidhani kuna mtu pale ako kwenye kile kiti atabanduka tu hivi hivi. They won't banduka kama hawajafosiwa kutoka. And that's why you see each time that we have protests, even if we say they are peaceful protests, they always send goons, watasend mapolisi, wanatutupia tear gas, wanatupia watu maji. Why? Kwa sababu they just want to cause chaos. It's the high time as a people, as a country, tuseme tunaanguka nayo to the core. Kwa sababu history ya kumaliza ati tunaenda break, hakuna mahali, it will lead us nowhere. And people will continue being abducted, people continue being tortured. It's like human life has lost its value in our country, which is the case. Na watu wanaona kama iko normal. Stupid things have been normalized, and it's not even stupid things. Stupid things, what are these stupid things? Kuna ghost projects left, right and center, watu wananyamaza. Adani, watu wananyamaza. SHA, NHIF, watu wananyamaza. Safaricom selling our data, watu wananyamaza. Killings, abductions, watu wananyamaza. Like, what the hell? Kenyans, I'm so mad at my people. So ni sisi tuko na voice na sisi ndio wengi, na wana militarize polisi, wanatuturn against us. I'm sure hata bale, hata kama kuna makarao hapa, I'm sure wanajua it's a mess, it's a big mess. Our country is just being ruled, governed by those little few individuals who are very selfish and their project probably by the Western powers, whatever the case. We cannot allow these people to be puppets in our own, under our watch. Like what a revolution should be, and ina lazima ita happen. Na haiwezi happen tukishindanga tukiimba. Lazima ikuwe ni kila mtu, kila mmoja wetu anasimama anasema hatutaki hivi. And that's how democracies were achieved. Big, big democracies. Everyone anatoka anakuja Ulaya, anaenda sijui wapi, kwa sababu ya nini? Au watu wenye wako huko walilia, wakamwaga damu, they beheaded all those leaders that were bad for them to have a good working system. And that's what we need in our country. And that's why unaona anyone mwenye anasimama against them wanatry kumabduct, wanatry kuwanyamazisha. But it cannot, na hiyo kunyamazisha watu, watu wanauzwa uoga. Na watu wanajulikana wakifanya hivi wanauzia watu uoga. Mtu atasema, it's not my problem, it's not my family, it's not someone I know personally. That's why unaona watu wanachukuliwa na gari, watu wameng'ethia, wana, I'm like, what the hell? Hamwezi chukua hata mawe mgonge hao wasee. Mtu anachukuliwa kama mmeng'ethia. How dumb can we be as a people? And we still advocate for change and we want change. Change starts with us. Na ni hizi vitu ndogo ndogo, kukosa kuwala wao watu wachukulie watu wetu. Your fellow Kenyan anachukuliwa hapo, umemwangalia. So kama ni revolution inafaa kwa, it should be a personal thing, sai. It's not about ati sijui nini. And yeah, I'll drop and I'll let the other speaker speak. So it's all up to us to take this. It's a mandate, it's a mission. Na kama sisi tutaona hii change, tutafanya whatever we can, and our children, our children's children, at least watasema, this is something iliachieviwa, na haitakuwa rahisi, na watu wanafeel kujua it can't be easy because they have not been easy on us. They're doing bullshit things. Our executive, our judiciary is a mess. The legislature, everything is a mess. So it's up to us as a people to chukue mantle. We pick the mantle and say, yes, kama ni tunaenda nayo. Kwani watu wa, hawawezi wa 50 million Kenyans. And that's why all 50 million Kenyans wanafeel kujua. It's ni sisi tuna, ni nchi yetu. Ni sisi tuwafaa tufanye the 50 million Kenyans to take opportunity to tuchukue hiyo mandate. Because hakuna, there's no any other way. No one will save us unless we do it ourselves. Na ni leaders kidogo sana wanasambaratisha, wanahangaisha watu, wanasambaratisha nchi. Less than even 5K people.
Hata 1,000, na huku hata watu hawalali, ni kama puppets. Anyway, tujifikirie sana sisi kama Wakenya, na kama ni revolution ni kuenda nayo kimaumau venye walifanya, 'cause yeah, hakuna nchi hapo. At the end of the day we will end up like these countries in West Africa, hawana mbele, hawana nyuma. Kenyans wamesoma, we are an unlearned population, but we are one of the dumbest as well because tunasahau haraka. Tujifikirie na tujiangalie sana. I'll drop now.
Asante sana, Comrade Paul.